Kwa majina naitwa Doktamathew, nipo Deka Polyclinic iliyoko hapa jijini Dodoma. Leo napenda nizungumze na ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa TBC juu ya matumizi ya chumvi. Chumvi ni kemikali muhimu sana ambayo imeundwa na kemikali inayoitwa sodium chloride, na chumvi imekuwa ni bidhaa ama kemikali muhimu sana kwa afya za binadamu, hasa katika kuleta ladha ya chakula. Lakini pia matumizi ya chumvi yamekuwepo enzi na enzi, na kila jamii wana tamaduni zao za kutumia chumvi, wana kiasi cha kutumia chumvi, na katika matumizi hayo ya chumvi basi kumekuwepo na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwapata watu. Sasa kwa upande wetu sisi wataalamu wa afya tunafahamu kwamba chumvi kama nilivyosema ina sodium chloride. Sasa ile sodium ile huwa pia inahusika katika ufanyikazi wa mishipa ya damu, ule mkandamizo katika mishipa ya damu. Sasa kwa maana hiyo chumvi imehusika pia katika kuleta ama kusababisha tatizo la shinikizo la damu ama pressure. Na nikiri niseme tu kwamba asilimia 95 ya watu wote wenye pressure, si Tanzania tu, hata sehemu zingine duniani, chumvi imekuwa ni dereva namba moja kwa ajili ya kuwafanya wapate pressure. Na watu wengi wamekuwa hata hawajui kwamba kama chumvi ni chanzo cha wao kupata pressure. Kitaalamu ni kwamba matumizi ya chumvi gramu 1 kwa siku kwa siku 7, pressure inapanda kwa 8 mpaka 10 kwa vipimo vya millimeter of mercury. Kwamba kama mtu alikuwa na pressure ya 120 akaongeza matumizi ya chumvi gramu 1 tu kwa siku, kwa hiyo pressure yake itapanda, anaweza akakuta iko 120, 130 baada ya siku 7 tu. Sasa hili ni jambo ambalo watu wengi hawalifahamu, na sisi watu wa afya huwa tukiona mtu ana pressure iko juu ama inakaribia kupanda, kitu cha kwanza kumwambia ni kwamba adhibiti matumizi ya chumvi au aache kabisa chumvi kwa muda ili mpaka hali itakavyokaa sawa. Sasa chumvi ambayo tunayoipigia kelele sana ni chumvi ya mezani, hii chumvi za kuongeza. Unakuta mtu anapika chakula kina chumvi, lakini pia kuna nyingine iko mezani. Sasa ile ya mezani ile pale haitakiwi kabisa, si kwa mgonjwa wala si kwa mtu ambaye sio mgonjwa. Kwa mtu yoyote hatakiwi kutumia chumvi ya mezani, kwa sababu chumvi ambayo ipo kwenye chakula inatosha kabisa kwa ajili ya kufanya kazi zozote za mwili. Sasa utakuta kila hoteli, kila mama ntilie, kila wachoma mahindi chipsi, utakuta asipokuwekea chumvi ajiongeza pale, anaona hajafanya kitu. Sasa mimi huwa pia nimekuwa nikifanya sana hii kampeni kwa ajili ya kufanya watu waelewe athari za chumvi ya ziada. Kwa hiyo hata nikiwa naenda kwenye mahotelini huko huwa nawaambia. Sasa siwafikii wengi. Sasa kupitia nyie sasa nadhani watu wengi watafahamu kwamba wanapoenda mahotelini, sehemu yote ya kupata chakula iwe majumbani, basi wasikubali kuwekewa chumvi ya ziada. Chumvi iwe tu kwenye chakula tu, ile inatosha. Kupitia hiyo basi watu wengi wataelimika, watafahamu kwamba chumvi ni hatari, hasa ile chumvi ya nyongeza. Sasa hizi matumizi ya chumvi kama sehemu ya tiba hasa kwenye vidonda ni jambo ambalo limekuwepo siku nyingi sana. Siku nyingi sana, hata kwa wanaosoma vitabu vya dini hizi Biblia na Qur'an zipo. Ni historia ndefu sana. Lakini chumvi kama tunavyojua huwa tunasema kwa kitaalamu ni concentrated ile, sasa sijui kwa Kiswahili nini concentrated, kwamba ni ukiweka chumvi sehemu yoyote huwa ina ile tabia ya kuvuta, kunyonya maji yote katika sehemu husika. Sasa kwa maana hiyo sasa huwa ukiweka chumvi katika kidonda huwa kwanza inasaidia kuvuta Zile majimaji ya ule gonjwa, kama ni ule usaha uchafu chafu wote katika ile sehemu inanyonya. Lakini kingine pia chumvi kwa kuwa ni kemikali ambayo ina ukali wake wa kuharibu ile ngozi ya kimelea. Kwa hiyo kimelea anapokuwa katika mazingira hayo ya chumvi, kwa basi chumvi inaharibu ile ngozi ya yule kimelea, lakini pia inanyonya pia yale maji maji ya ndani ya kimelea. Kwa hiyo sasa kimelea utakuta anakaukiwa, anashrinki na hivyo anaweza nani akafa. Kwa hiyo ndo watu wengi wanatumia kwa maana hiyo, lakini huwa ukweli ndio huo ambao wengi hawajui. Sasa chumvi sio kwamba chumvi ya kuongeza ina madhara, ya kutokuongeza haina madhara. Sasa chumvi iliyozidi ina madhara sana. Sema sasa kwa jamii huwa chumvi inapikwa kwenye chakula, lakini pia chumvi nyingine ni ya kuongeza. Sasa inatakiwa chumvi iwe tu kwenye chakula tu kwa kiasi kile kinachotakiwa, yani kuleta ladha tu ya chakula, lakini sio ile ya nyongeza, kwa sababu unapoweka chumvi kwenye chakula kuna kiasi umeweka pale, kwa mfano gramu 5, alafu tena ya nyongeza tena kuna gramu edha 10, kwa sababu ile ya nyongeza ni nyingi kuliko ambayo ipo kwenye chakula. Kwa hiyo utakuta chumvi ya kwenye chakula na chumvi ya nyongeza unapata kiasi kikubwa ambacho ni lazima kwa namna yote mtu apate pressure. Na matumizi ka haya watu hawataona madhara ndani ya siku hiyo, ndani ya mwezi huo. Madhara ni baada ya miaka 10 mpaka 15. Kwa hiyo mtu ukiwa unatumia hivi vitu kwa ajili ya kuenjoy, kujistarehesha, kwa ajili ya huwa mtaani watu wasema wanakula maisha, ni kweli utakula maisha kwa miaka 10 15, lakini masuala ya pressure yatakuja sasa, masuala ya magonjwa ya moyo yatakuja miaka hiyo ambapo sasa itakuwa tayari umeshachelewa, ni too late wanasema. Kwa hiyo huwa ndio maana tunapenda sana kusema kwamba chukua tahadhari kabla ya hatari. Na tahadhari yenyewe ni kukataa kutumia chumvi ya mezani. Kataa kabisa, na kwa mtu yeyote atakayekuwa anakuwekea chumvi ya nyongeza, kataa kabisa na umweleze kwa nini, ili yeye akielewa basi hata wapa watu wengine na tutakuwa tumeshapunguza tatizo la pressure.